Tumepanga vizuri mambo hii yote ya fertilizer iko sawa sawa. Tuko na kampuni karibu nne ambayo tunashirikiana pamoja na wao. Kuna kampuni moja iko na kasoro kidogo, lakini tunarekebisha kwa sababu hatutaki mtu achukue nafasi ya kuharibu hii kazi mzuri wakulima wanafanya. Mimi kwanza nataka niwapongeze nyinyi wakulima kwa sababu nyinyi ndio wazalendo wakuu wa taifa letu la Kenya. Munazalisha chakula yenu na munatusaidia kulisha Wakenya wengine. So hiyo ni uzalendo ambayo inafaa sisi wote kama Wakenya kujifunza kutoka kwake. Na mimi nataka niwashukuru Wakenya. Wakenya wengi sasa wamerudi mashambani, wanalima na wanapanda na wanazalisha, na hiyo ndio maneno ambayo tunataka. Ndio hakuna njia ya kufukuza njaa. Kufukuza njaa ni shambani. Maandamano haiwezi kufukuza njaa. Ndio? Sufuria haiwezi kufukuza njaa. Njaa ni nyinyi, watu kama nyinyi, wazalendo kama nyinyi, watu wa bidii. Mtu amelima shamba yake, ametengeneza, amekuja hapa, amepiga foleni, amechukua mbolea, ametafuta mbegu, amepanda, amezalisha chakula yeye na watoto wake, na pia auzie wengine, tulishe Wakenya wengine, si namna hiyo? So tutashirikiana pamoja na nyinyi, na ndio nilisema wakati nilisimama hapa kwenu nikawaambia hii mambo ya mbolea mimi nita sort out. Mbolea hiyo ilikuwa inauzwa 6,000, saa hii si mnalipa hapa 2500? Yes. Ama namna gani? Inalipwa hapa 2500? Yes. Sasa mniombee next year nipange tena hii. Nipange ama ifanye hivyo. So mniombee kidogo tupange namna hiyo. Na mnajua Mungu pia ametubarikia. Si tumepata mvua jameni? Si tunashukuru Mungu. Kwa sababu mbali na sisi kupanga, mbali na kupanga mbolea, mbali na kwenda bidii shambani, Mungu pia ametubarikia mvua. Na tunashukuru sana, tuzalishe chakula, kumaanisha hata Mungu anataka sisi tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Hiyo ni kazi ya muhimu. Na pia hii kilimo tunataka kutumia kuendesha viwanda yetu, vijana wapate kazi na pia tufanye export. Sio mahindi peke yake tunalimia hii mbolea, tunalimia mahindi, tunatumia kwa ngano, tunatumia kwa miwa, tunatumia kwa kahawa, tunatumia kwa chai, tunatumia kwa avocado na mambo ile ingine yote. Tumesema ya kwamba kazi yetu kama Wakenya ni kuinua ile uzalishaji ama productivity ya kilimo, ndio mapato ipatikane zaidi kwa wakulima, si ndio? Ama namna gani? Mnasema hiyo ya bottom up. So maneno ndio hiyo, maneno ile ingine yote ya kijiji hapa tutakuja tutaongea tukipata nafasi. Otherwise mimi nawatakia heri, nawatakia baraka.